Ni kule juu. Si ndugu yenu huyu jamani.
Amna, mimi nilimwacha hapa nilitoka. Wadogo, wabeni.
Oh, vipi?
Huyu hapa kaendaje huko?
Muulize.
Yaani nimemkuta jamani amekaa kule. Mbona mnakuwa hivyo jamani?
Muulize. Muulize huyo.
Sikia dada, sikia, asante.
Tunakuwa hivyo wapi? Naweza kutembea mwenyewe huyu hapa.
Hata mwenyewe naye anaweza kutembea toka lini akaondoka mwenyewe.
Sasa kwa anaweza katembea mwenyewe kweli?
Sasa nikampeleka basi tukushukuru niliwasiliana kwambia hapa nimepata picha. Niliwasiliana na yule jamaa yule pale kwenye kigari kibovu na mauchafu yale yanilia mtaani. Nikamwambia kuna uchafu pale nyumbani, unaona? Nikamlipa na hela. Sasa yeye alipokuja kaanza kuangalia uchafu auone, akaona mtu ananuka, akajua ndio uchafu moja kwa moja, kama ambebe afu aondoke naye.
Jamani, jamani, jamani.
Dada, si unaona?
Jamani, mbona mimi si ni ndugu yako kabisa.
Yaani huyu ni dada
Mimi ndio kama wewe dada wewe.
Kuwa na roho ya utu jamani.
yake, yaani huyu ni sana dada yake Idi Amin huyu, eti dada yake. Kaka yake mdogo wake wa kiume.
Dada kwa kwanza, dada kwanza naomba unikome. Mimi sasa ndugu kama huyo.
Sio kwamba nikukome, wewe ni ndugu yako. Damu ni nzito kuliko maji wewe.
Wewe basi kwenye damu zile tunatia maji na kuwa
Kwa dogo unalipa hela, dogo, kwa dogo.
Kwani wewe yaani uko rahisi kwa hata kulipwa hela hata umchinje hata ndugu yako kabisa.
nyepesi. Sasa huyu hapa ana faida gani? Kila siku namletea msosi anakula.
Must be imagine ungekuwa wewe, huyu ndo wewe.
Ah, mimi siwezi kuwa, haiwezi katokea hata siku moja. Kwa sababu yeye kashakuwa yuko hivi na mimi haiwezekani mimi nikawa hivi. Kwanza mimi hapa nilichangia hadi kuwa hivi. Maana tuliongea na bibi mkubwa tutatafuta pesa nini?
Aya, umetajirika na nini sasa hicho ambacho yaani umefaidika na nini?
Naenda kumloga mara ya pili.
Anaenda kumloga tena.
Utafaidika na nini?
Nitapata hela.
Kwa hiyo kumbe wewe na wewe ulimloga dogo.
Sijamloga.
Umefaidika na nini?
Bibi mkubwa ndio aliyemloga. Wewe kwa sababu gani baba ameachana na nili?
Umetajirika?
Afu ndio usiingilie ugomvi wa ndugu juu.
Sio ugomvi wa ndugu, wewe umemwacha kule, huyu ndo kamleta.
Hapana, mimi sio hapana, sio vizuri. Sio kweli mtu amemtelekeza mtu analia.
Wewe kwa mbishi wewe unakuja kuja hapa na mwili lako kama tembo, hebu toka.
Hapana, sio kuwa anakuwa mbishi.
Ngoja sikia. Oa sikia wewe, acha kuongea dada tu vibaya.
Hapana, lazima niongee.
Huyu ndo katusaidia, amemleta huyu dogo hapa.
Amemsaidia nani sasa?
Alafu tena wewe ndo usikute hata wewe ndo umempeleka.
Amemsaidia nani? Mimi mpeleka saa ngapi?
Ah, kwani umelipa hela dogo aje abebwe kwenye gari la uchafu?
Mimi sio kama nilipa hela jibe huyu dogo, nimwambia pale nyumbani kuna uchafu.
Makubwa.
Wenyewe ulipokuja sasa uchafu kaa uone hapo unatoa harufu mbaya, akaamua mbebe.
Sikiliza, kamlete. Sikiliza, nenda kamlete huyo uliyempa hela.
Hebu nenda
Nikamlete.
Eh.
Wewe hivyo unatoka hela hapo magari anambeba, unabeba uchafu tena unaenda kumuita lete kuna uchafu gani tena? Sema
Kamlete huyo jamaa uliyempa hela ndo namtaka.
uchafu usharudi tena nitampigia. Ja ubebe.
Jamani.
Kwa kumbe ulitoa hela ili udogo abebwe.
Asa mtu gani anaruka muda wote akaoza huyu.
Jamani, mimi nilikuwepo.
Au si?
Wewe nenda bwana ne afu mbona kwa mbea
Asante bana.
Kaka, samani,
mbea wewe?
Karibu, karibu hata tupumzike.
samani, samani, samani.
Samani ya nini bwana, nimekwambia mimi sina sahani.
Wewe simwache mdada wa watu basi nyamaza.
Samani jamani, samani.
Eh, basi haya blaza nyamaza.
Labda nimekosea kumleta jamani, kwa hiyo.
Nisema hapa nitaondoka kwenye nyumba, nitaondoka kwenye nyumba mwishi nyinyi wenyewe.
Ah, bora utembee una faida gani?
Ondoke wewe.
Jamani, mimi
Wewe cheza.
Mali ya ulisi hapa mama aliniachia hii nyumba ya
nilikuwepo.
Ah, sawa karibu.
kwangu. Usirudi tena wewe.
Asante.
Toka hapo.
Asudi tena hapa kwako, mbona kielele wewe?
Bonge la mwili yani kama manili.
Mfupi kaa kindoo.
Sawa. Jitu gani hilo hapo, jitu gani linene hivyo ne?
Sio sawa, sawa na nini wewe? Si mnene anakula vizuri. Wewe mbona urefuki?
Wewe mbona unenepi wewe?
Wewe mbona urefuki? Wewe mbona urefuki ubaki na ufupi wako sura imekukomaa kaa kwa mamanga pumbavu zako wewe.
Mbona unenepi? Mbona unenepi wewe? Mtu mwenyewe na kidole nusu.
Wala wako nikute tena siku nyingine umemchukua dogo dogo na kupeleka kwenye mashine za kuvuta na kunyululua, wewe unakuwa mrefu wewe.
Sikiza nikwambie, huyu hapa sasa hivi mimi nawapiga hawa
Unanipita hadi mimi kwa nguzo tu.
na wewe usitaondoke.
Sio
Nisikilize sasa, usitaondoke.
Afu katafute dawa paka usoni, hivyo vipele vyako kama bagia vitoke pumbavu.
Nisikilize. Avitoki Yesu, unaona ujanja huu?
Ndio maana usoni uponi, upo overload music wewe.
Basi sawa, wewe unaona ujanja huu?
Toka.
Kupona ni ngumu, lazima nimloge tena huyu. Mbwe. Hapo kwanza toka ndani ya nyumba yangu.
Una nyumba hapa mjini, una nyumba hapa mjini, una nyumba.
Toka nje. Toka nje usikie. Toka.
Una nyumba hapa mjini.
Kutoka mbona umefika kazini mapema?
Ah, viazi vimeisha bwana. Viazi vimeisha afu nimeagiza mzigo mpaka sasa hivi.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Nimeagiza mzigo mpaka sasa hivi hawajaniletea.
Toka nyumbani basi.
Nimeamua mimi nirudi leo mapema. Si unajua tena.
Nimetoka huko kazini. Kwa kuna wagonjwa wagonjwa nimewahudumia. Nimerudi mapema.
Kazi nasemaje lakini huko?
Tunashukuru Mungu. Mungu anasaidia.
Ndio. Ah, ndo tunarudi hivi nyumbani tunajirudisha mapema leo. Si unajua mambo ya usafi usafi tena.
Ila kaka, kuna kitu nataka nikwambie, sijui utakuwa tayari.
Naam naam. Ah, inatokana na kitu chenyewe.
Kuna rafiki yangu, nahisi hata wewe sijui unamjua, sijui humjui, tumesoma naye. Tumesoma naye ni mvulana.
Yupi huyo?
Tumesoma naye kuanzia la kwanza mpaka sekondari, ila akaachia shule njiani. Sasa yani amepata matatizo, yani sijui yani wamemloga, yani wamemloga, yani amekuwa yani mtu yani muda wote yani haongei, yani afanyeje, yani hata kutembea hawezi.
Hem, nielekeze vizuri, huenda labda namjua.
Anaitwa Faustini, ndugu yake na kina Beni, James.
Faustini ndio uliokuwa unakuja naye kipindi kile?
Nilikuwa nakuja naye tunapita pale nyumbani.
Ah, sawa, si mfupi mfupi hivi.
Ana nywele nywele hivi.
Sawa, kwa
Nilikuwa naomba tumsaidie.
Peleke, yani tumpeleke hata kwa mganga tu ili mradi apone. Yaani sipendezi kumuona rafiki yangu akiwa vile. Alafu mwenyewe unajua jinsi ninavyompenda.
Da.
Tu wewe unajua.
Si, hapa sasa cha kufanya pale kwao, kwani mazingira yao yapoje?
Yaani pale mazingira pale, mara kuna muda mwingine namkuta tu amemtelekeza pale nje. Yaani sielewi kwa kweli. Yaani wamemtelekeza tu pale nje. Yaani kiukweli ninaumia, yaani naumia. Yaani naumia sana. Mimi kwa naomba kama utojali. Mimi nilikuwa naomba tumtoroshe tumpeleke kwa mganga. Yaani niende pale tu tumtoroshe, yaani tumchukue tu bila wao kujua. Siku akishapona ndio atakuja kurudi kwao. Naomba lakini.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Hilo nimekuelewa. Kwa hiyo tunafanyeje sasa? Utamtoroshaje toroshaje na pale kwao?
Huwa mimi naendaga pale kwao namkuta amekaa pale nje, namchukuaga na kumfanyisha mazoezi. Kwa hiyo nikimchukua pale kuchukua mazoezi namleta mpaka moja kwa moja nyumbani kwetu, afu tunampeleka akatibiwe.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Wewe fanya hivyo.
Sasa kaka, nashukuru.
Fanya hivyo.
Twende nyumbani tukapike basi.
Inabidi tumsaidie tu.
Rafiki yangu bwana. Samahani siku moja tutembee na wewe.
Au niga wewe. Oi. Mdogo vipi? Sasa nikasenye kuni hapa za kupikia. Unajua mimi sielewi sasa hivi njaa kila muda tu. Vipi maniga? Kambokewa. Ah. Chizi wangu. Umekaa kindege yani. Unaona baridi hapo? Nikupeleke juani. Ah, siku moja ulikuja kukutana hii kitu nimeitoa hii nimekata na panga. Mfano nikitundika hapa mlangoni hapa kinaning'inia nimekaa urembo. Ah. Mdogo wewe. Sema nini? Nakupa siku mbili tu. Ukiwa kwenye hii hali. Karibu. Da.
Mambo mzima za hapa.
Safi mzima. Nzuri. Naona usharudi tena.
Jamani, kwani vibaya jamani?
Hamna, sio vibaya kusalimia salimia nini, lakini usije na yale mambo yako ya siku ile ya kwanza kulizia ulizia sijui imekuwaje kuwaje di.
Ah, jamani, hata usifike huko.
Ah, sawa.
Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza.
Hamna shida, niambie shida yako nini?
Naomba basi nitembee na wewe nitembee nifanyishe mazoezi nitembee tembee.
Ah, huyu. Huyu kutoka naye ni ngumu sana, yani ni ngumu, alafu ni vigumu kabisa.
Ugumu uko wapi?
Ugumu unakuja hivi, huyu ni mgonjwa. Wewe muone kwa ni mgonjwa.
Sawa, ni mgonjwa sijakataa, ndio maana nimesema naomba.
Hivi kwa mfano ukatoka naye huyu hapo umeenda huko amekufia. Amekufia haya. Wewe unadhani ndugu zake watakuelewaje? Mimi hapa sawa tunasema limekufa baridi tu la nini liacha liende. Wengine
Mbona kwa mgumu hivyo kaka yangu?
ah, mimi sio mgumu yani, unajua nini sister, ndio maana nimekwambia mwanzo.
Basi kwa muelewa.
Ukija hapo usizungumzie habari zako za maswala huu sijui nini kumzungumzia huyu hapa.
Sawa, sijali.
Huyu tayari marehemu, mwache ajifie hapa hapa.
Kwa nataka nikuzungumzie wewe au?
Baridi tu fresh kama unizungumzia mimi na kwa fresh inapendeza ni. Si unajua? Au wewe unasemaje? Kibonge.
Nakuomba basi, nakuomba.
Hapana. Kikweli yani unakuwa unanitia ugumu zaidi yani. Unajua kutokana kwanza mimi hapa nimekabidhiwa hapa. Asi nimlinde linde nini hapa nikasinyesenya vikuni leo sio nije nimpikie mpikie huyu nimkoroge koroge mauji ya pumba yani yanywe. Unajua kama dogi dogi sasa hivi tu.
Jamani, jamani.
Vipi?
Basi chukua hii hapa.
Buku.
Eh.
Yeah. Hiyo dogo hiyo. Ya gani hiyo na kama hivyo ongeza ongeza hapa mazingira yangu nini?
Ah, basi chukua hii hapa. Basi naomba niende nayo.
Au sio? Sasa nakupa masharti.
Eh.
Unatembea na dakika hii? Nikitoka
Sasa dakika moja jamani, si ni kutoka hapa mpaka hapo. Sasa nitafika naye wapi? Si dakika moja.
Kama dakika mbili ongeza hela nyingine. Unaongeza hela nyingine hapo na dakika hapa nimekuhurumia.
Wewe hata kunifanya mimi chuma ulete jamani, au?
Sio chuma ulete, si unamtaka huyu hapa, si unamtaka huyu tena unataka kwa mloge ili afe kabisa. Wewe ongeza hela hapa. Leta buku tatu.
Haya basi nimekusikia dakika moja na hapo tu
Dakika moja. Yaani nikitoka kusanya kuni nikuta hajarudi huyu. Na kufuata. Na huo mwili huu. Na kupeleka bucha kule, buchani kule kutengeneza tengeneza vipande vipande, mimi nipige hela.
utanifanyaje kwa mfano?
Na jinsi ulivyoonona, yani jinsi ulivyoonona naona mtu mwenyewe.
Yaani kabla wewe hujanipeleka buchani, wewe ndio utakuwa wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Hamna.